Need a formula that brings this equity within 20 years. We have only done 10 years of this new constitution. 10 years. We haven't reached that level yet. We haven't reached that level yet. And you see, if you say we want to send more money to where the population is, Kiambu is a very small county in terms of land mass, okay? But Kilifi has 1.4 million people, but the land mass is so huge, so huge. Now, you need fewer hospitals in Kiambu, fewer hospitals in Kiambu. But you need very many dispensaries to serve the people of Kilifi. Why? Because of the distance. One road, probably 100 kilometers, can cover the whole of Kiambu, touch end to end. But for you to do a road that serves the people of Kilifi, you will need to do 700 kilometers. So if you say you're taking away the money because of population, how will the person who is 700 kilometers from the center here be served? The number of people that you require to do work for Kilifi County is more people. Why? Because the county is big. And these doctors, you need more nurses to go to these small dispensaries everywhere than what you need in Kiambu. So when you say you only want to target a population because, ati there are only shrubs and soil and land, bare land, there are no people. Let me tell you, there's a cost to democracy and there's a cost for bringing a country together. That you can't say today, I can't take 10 kilometers of electricity to that area because it is far. Those people deserve electricity. They are Kenyans. So you can't say you can't take water to Ganze. Why? Because there's no population in between. There's land mass. Land mass must be a factor in the formula. The bigger the county, the more money it requires to put infrastructure. And it is infrastructure that brings economic growth. So if you tell to us today, we will only consider population, we will remove land mass. So how will we build infrastructure to ensure productivity and development of the land? We cannot. Therefore, this new formula they are bringing it is totally inconsistent with the realities of the country. What is on the ground and what the country requires is that the whole country needs to be developed. Infrastructure, whether there are people or not, roads must pass to reach the people at the next place. It's like telling me today we don't need the Mombasa Nairobi road because in between there, there are only wildlife. So you jump the section because there are no people. You have to cover it, you know. Why? Because infrastructure must reach people. So this idea to say that Marsabit, because it's a huge landmass, should get, landmass must be the biggest factor because it determines infrastructural development.
Sisi kama viongozi wa County Assembly ya Kilifi hatujafurahishwa kamwe na ile hali ambayo inaendelea kwa sasa kulingana na ugavi wa rasilimali, ile pesa ambayo inatakikana kuja mashinani kwa ajili ya maendeleo. Na kile ambacho hakijatufurahisha, ukumbuke kwamba ipo ile formula ambayo ilikuwa inafanya kazi na ambayo iliangazia pia ukubwa wa maeneo, ambayo ilikuwa kwa sasa imepeana fedha zinakuja kwa wingi, hasa kwa kuangalia kigezo cha ukubwa wa eneo, pia vile vile idadi ile ya watu. Lakini kinachofanyika kwa sasa na yale mapendekezo ni kwamba rasilimali sasa, fedha zitakuwa zinakuja kwa kaunti zetu zikizingatia sana kwa kina idadi ya watu kuliko ukubwa wa maeneo. Nakumbuka maeneo yale ambayo tokea jadi yamekuwa na idadi kubwa ya watu ndio maeneo ambayo tayari yalikuwa yanapata maendeleo kwa sababu rasilimali nyingi zilikuwa zinaenda maeneo yale. Kupitishwa kwa katiba ya 2010 ilizingatia pia sehemu zile ambazo zilikuwa zimeathirika miaka mingi baada ya uhuru, zikaonekana bado ziko nyuma. Katiba ilikuwa inajaribu kuona ni kwa vipi itaweza kutatua hilo, na kwa sasa ile kipengele ya ukubwa wa eneo ikiwekwa kando, basi kwa mfano kaunti ya Kilifi tunapoteza karibu bilioni 1. Bilioni 1 ni pesa mingi sana ambayo ikipatikana ndani ya kaunti ya Kilifi ingeweza kusaidia katika masuala ya elimu, ingeweza kusaidia katika masuala ya barabara, masuala ya afya, masuala pia ya maji na mambo mengine, kilimo na yale mambo mengine ya kimsingi ambayo jamii inategemea. Kwa Kwa hivyo sisi bado tunasimama nyuma ya seneta wetu na wale senators ambao wanasema wasipitishe ama isipitishwe ile sheria mpya ambayo inaenda kufanya, kwa mfano, mbali na Kilifi kama county kupoteza 869 million shillings, bado counties zile za Pwani na counties zile za North Eastern na baadhi ya counties zingine zinaenda kupoteza pesa mingi sana, na hilo bado tunahisi itakuwa ni kutugandamiza kimaendeleo, hawajatusaidia kamwe. Tunataraji kwamba kwa ile nafasi ambayo tuko nayo kama kwa katiba mpya, basi zile counties ambazo zilionekana kudhulumika kimaendeleo zitapata mgao mkubwa ili ziweze kuinuka ziwe sawa na zile counties zingine ambazo tayari zimepiga hatua kimaendeleo.
Sisi kama MCAs wa bunge la Kilifi pia tunakataa kabisa na tunaungana mkono na maseneta ili isiweze kupitishwa, kwa sababu kusema kweli saa hizi tunaona hata hiyo pesa ambayo tuko nayo tayari haitutoshelezi. Kwa hivyo watakaposema wataenda kuzipunguza, kuna mambo mengi sana, na hasa zaidi katika janga la COVID-19 pia tunaona kuna vile hatujaweza kuweza kufikia wengi. Hata saizi tukiangalia zile testing kits, most of the places hazipo. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba ile pesa itakapopunguzwa, kwa hivyo kama sisi Kilifi hatutaweza kufanya ukamilifu wa kuweza hata kuenda kwa testing, kutest watu ili tuweze kujua kuna idadi ngapi ya watu ambao wako na huu ugonjwa na waweze kupelekwa hata kwa maeneo ya kuweza kupata zile isolation. Kwa hivyo kwa sisi kama wa viongozi katika bunge la Kilifi County tunapinga kabisa na hatujakubaliana nayo kabisa, kwa sababu kuna vile tunaumia kabisa hata saa hizi licha ya zile pesa tunapata. Sasa je, tukipunguziwa kutakuwaje? Kwa hivyo sisi tunasimama kabisa na maseneta tukipinga vikali.
This is the Hola Hospital, Hola Referral Hospital. The hospital does not have ICU facilities. It doesn't have enough wards to accommodate COVID patients. It doesn't have laboratories where we can confirm whether we have people who have the disease or not. They have many challenges. And what we want to dispute here is the formula that is being used on the revenue allocation formula. I've just confirmed from the governor that if we follow that formula, they are going to remain with the only 500 million shillings that is supposed to go for development will disappear because of that formula. That means they will have nothing for development. And we are all together as coastal leaders to dispute the formula that is being used to allocate revenue for counties. We are asking the Senate to sit down and review whatever formula that is being used to deny revenue for the coastal counties.